Huo mnazi unakatika kati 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 mwa aise. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Uko fresh kabisa.
Kopoa kabisa.
Hebu niambie, kati ya Diamond pamoja na kijana wake Mbosso, labda ungetamani kudate na yupi hapo? Karibu. Naona umecheka kidogo.
Hayo swali lako hilo.
Umefurahi nini?
Nimefurahi. Diamond mimi sio type yake.
Eh?
Diamond mimi sio type yake.
Kwa nini?
Tunaanza na Diamond kwa sababu Diamond anapenda sana mapisi weusi. Warefu waliosimama ila wamenyooka ndo anapenda wapisi kama hizo.
Kwa hiyo Diamond anapenda warembo weusi.
Weusi. Kwa hiyo mimi ndo maana nakwambia mimi sio type yake. Kwa hiyo hata kama nikisema ni force nimpende, mimi ndo kwa najiumiza.
We.
Yeah.
Unajiona wewe sio type ya Diamond?
Yani hujanielewa. Mimi najikubali kabisa. Au mfano eti nikutana na Diamond kwamba mimi nisipite, mimi kupita napita. Ila tu nasemea naweza nikapita lakini nikajipotezea muda.
We.
Diamond ana pesi zake. Diamond pesi zake ni watu weusi ambao wamesimama wamenyooka. Kwa hiyo hata kama alienda na Tanasha kwa sababu ni mweupe au Zari, maybe kwa sababu ya kutafuta tu familia. Kwa nini nakwambia hivyo? Jiulize. Diamond amekaa na Zari, sasa hivi analea tu mtoto ashaachana. Tanasha ni mweupe amezaa naye, walikuwa tu kwa sababu ya mtoto ameshaachana. Zuchu mpaka sasa hivi yupo
Yuko pale katulia pale, mtoto wa Khadija Kopa huyo.
Sasa rangi umeona ile? Ko Rangi.
Rangi.
Yeah.
Mbosso. Mbosso pale katulia pale.
Mbosso sasa ndo kamfuata bosi wake. Sasa ndo kamvuka ni bosi. Mbosso na pia naweza nikamuapproach Mbosso mimi akanikubalia.
Mbosso akakubali.
Tukadate. Lakini kudate kwake sio kwamba tukadate kama kuna mwenye mahusiano tukapendana. Tutadate tu tufurahishane, maybe anipe pesa niondoke. Na Mbosso naye mimi sio type yake. Mbosso type zake Waarabu.
We, Mbosso huyu wa Selemani?
Angalia sana video zake. Angalia sana video zake akiwa anaimba, ma video vixen wake waangalie ni watu wa aina gani. Wasome ni watu wa aina gani. Hakuna, sijaona mnaniliu mimi video vixen wa Mbosso ni mtu wa kawaida mweusi, ni Waarabu wote. Maybe labda ni za huko nyuma mimi sizijui. Lakini toka namjua anajielewa na kuwa namuona Mbosso anaingia kwenye industry ya muziki. Hajai kuwa na mahusiano au kufanya video yake na video vixen ni wa kawaida kama sisi au mweusi. Labda mweusi ujue hiyo nyimbo amesapotiwa au mtu tu amwambie amsapoti, ye mwenye mtu ambaye amsapoti lazima awe na kauli. Kwa hiyo ila Mbosso anapenda sana Waarabu, watu Waarabu wenye nywele ndefu haya.
Mbosso.
Kwa hiyo pia mimi sio type yake, japo kama type yake tutakuwa tu labda tutaenjoy, lakini kwa kusema mimi niwe kwenye moyo wake, labda kwa sababu mimi Mtanga kote nitamvuta.
We.
Kama nitamvuta kwa sababu ya pilika pilika zangu za kila huko kwengine sijui.
Kwa hiyo Mbosso kumbe type zake sio watoto wa bongo bongo hawa.
Waarabu. Yeah. So mzungu, Mbosso ni Waarabu.
Type zake.
Type zake. So hao wanaojichanganya mara Mwarabu kama Lavalava eti mzungu, si Mwarabu, si mzungu, si Mjamaika. Mbosso amesimama aliposimamia ni Waarabu tu. Na hata nyimbo zake hata ukikaa akisikiliza za Kiarabu, hata akiimba, si unaona lazima hata eke songi moja watu wacheze Kiarabu Arabu. Si ushaziona nyimbo zake nyingi?
Kuanzia chini mpaka juu. Mwanaume amegharamia nini hapa kwako? Kati ya nywele, mavazi haya? Ama umegharamia mwenyewe?
Nimejigharamia mwenyewe.
We.
Mwenyewe.
Hakuna mkono wa mwanaume hapa.
Mkono wangu mwenyewe ndio maana hata sibabaishwi.
Kwa nini umejigharamia mwenyewe?
Mimi unajua mimi toka nasoma chuo, mimi nilikuwa ni mtu wa kupambana, najipambania mimi mwenyewe kwa sababu si nishakueleza kwamba nilivyoumizwa pale. Kwa hiyo nilikaa zaidi hata miaka 7. Miaka 7 nimekaa na kwa nilikuwa mwenyewe najicontrol mwenyewe. Kwa hiyo nishazoea, yani nikisema nimeona nywele hii mfano inauzwa 200,000 OG, nitasema ngoja nichukue hela yangu natoa. Nimeona nguo hii natoa nanunua. Kwa sababu vitu vya kawaida.
Yeah.
Kujigharamia mwenyewe ni vitu vya kawaida sana.
Kawaida sana. Mbona vitu vya kawaida hivyo?
We. Zawadi gani ambayo mpenzi wako alikupa ikawa nzuri sana mpaka leo unasema ya hii zawadi ilikuwa nzuri sana?
Ya kwanza kabisa, unajua mi naona zawadi ni zawadi, zawadi chochote kile ni zawadi. Mimi nilichokuwa napenda kwake, alikuwa kila mwezi mmoja anaangalia simu zangu ndogo ya kupigia mtu simu na ya WhatsApp kubwa. Kwa hiyo alivyoangalia simu zangu, anaangaliaga simu zangu ndogo kwamba hizi zimechakaa, anaweka yani zaidi hata ya 10. Kwa hiyo zile simu nazigawa, yeye nanunua mpya. Ikichoka ile mwezi tena ukuta hata mwezi hauishi, anaiangalia imeanguka, ananiagizia tena, ananunua zile vile vya 60,000 60,000 vile 50,000 60,000 vile. Kwa hiyo naviweka kwenye drawer, mtu akiniomba nampa tu. Simu mimi vitu vya kawaida nampa. Simu kubwa iPhone hii, alianza na iPhone 12 ile, akaona ndogo ile, akaona kwamba imeharibika, akachukua nyingine. Yani ndio nilichokuwa napenda. Yani ananionyesha, yani tuseme sitokusahau kwa ananionyesha upendo wa kweli kwake. Yani ana mapenzi ya kweli, hicho kitu ndo zawadi yake kubwa mimi kunionyesha mapenzi ya kweli.
Labda kitu gani ambacho unatamani kuwashauri mabinti ambao wanataka vijana wenye pesa?
Mimi nawashauri kwamba hakuna kitu ambacho mtu amekijenga au kufanikiwa bila ya mtu nyuma. Ndio maana watu sasa hivi wanafanyiwa vitu vibaya. Umeona? Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba waache hivyo vitu, sio vitu vizuri. Mwanaume ni mwanaume, hujui riziki yako. Unaweza ukawa na mwanaume, unatafuta mwanaume mwenye pesa papapu ukapata maradhi, au papapu akakutilia vitu madawa, akakufanyia vitu vibaya. Yaani si unajua kulaitiwa, si unajua kulaitiwa, au unaweza ukakosa chochote, yaani unaweza ukakosa ambacho unachokitaka unakosa. Alafu pia hiyo ni sifa mbaya kwa mtoto wa kike. Mwanaume akija mbele yako ana pesa, pambana naye. Lakini na yeye pia, wanawake wengi ambao wanapapukia wanaume wenye pesa hawajui kujinini, kujitafutia. Maana mimi naelewa kwamba mwanamke ambaye anakuwa anapambana hana shida na mwanaume mwenye pesa, hata akiwa na mwanaume mwenye pesa au akiwa mwenye kawaida wanasaidiana. Kwa mimi nawashauri wanaume wenye ambao hawana pesa ni wana mapenzi ya kweli.
Unasema?
Mimi nawashauri na nawaambia wawe na wanaume ambao hawana pesa, kwa sababu
Kwa hiyo wanaume wenye pesa ndio wenye mapenzi ya kweli.
wanaume ambao hawana pesa ndio wana mapenzi ya kweli. Mwanaume ambaye ana pesa hana mapenzi ya kweli, kwa sababu wale wanatakiwa na wanawake wengi. Kwa sababu leo ameniona mimi kashaniingilia, we ni nani? Na wakati hela yetu muda wote inaongea. Katoka hapa kutana na mwanamke mwingine anamdanganya kwa pesa zake na gari nyingine.
Kwa hiyo ukiwa na pesa zinatongoza pesa.
Pesa baba ndo inaongea.
We.
Kama mimi mfano niwe na pesa, nitamtaka mwanaume yote hivi vidogo vidogo, nitamtaka mwanaume yote. Sasa mimi na shida naye tena nitachukua nani hoteli kwa mfano kwa siku ni 100,000, nitakaa kama siku 5, laki yangu 5 na 500,000 nyingine nimeweka kuspendi. Hawezi kunifuata, si lazima atanifuata. Kwa hiyo mwanaume mwenye pesa hawezi akawa na mapenzi ya kweli hata siku moja, wachache sana. Labda udate na mtu mzima.
Kuna watu wanabisha hilo.
Anabisha kwa sababu mimi nimeshaona. Umeona, mimi nina uhakika nao kwa sababu mimi naona kwa marafiki zangu, kwa ndugu zangu, majirani, hata kwenye mitandao pia unaona. Hata watu wengine wanaigiza kwa kupitia hivyo hivyo unaona. Mwanaume mwenye pesa hawezi akakaa na yeye akakuvumilia tu hivyo siku zote, yani wewe. Yaani ukute tu wewe umejikuta wewe ni una sura ya baba kwa kuwa una matako yale, si una shape. Rafiki yake kaja na dada mpisi huyo, ana sura, ana shape. Si unanielewa? Akae na wewe akusubiri kitu gani? Atatoka hapa tena kwa mwanamke mwingine, atampa pesa, atamnini. Wewe hapo utapiga simu umeblokiwa.
Kwa hiyo kumbe marafiki nao wanaweza wakanyang'anya mwanaume wa mtu eh?
Ai we mimi marafiki.
Marafiki.
He. Fiki watu wabaya, wanafiki. Yaani wanafiki. Sasa hivi tena hata tuseme marafiki wa kike tuwaache, wanaume pia wambea. Yaani wanaume sasa hivi tena wanaweza akakufuatilia, akaja akakuchunguza, unamwambia kwa shoga yangu BFF, una mwanaume gani fine? Ah, yule namjua, anaenda kumtafuta. Huyo unao date naye huyo malaya, ngoja mimi nikutafutie wanawake sasa. Kwa kila mwanamke basi utanipa kitu 20,000. Kwa hiyo ndo anamtafutia wanawake, wewe anakupa 20,000, anapiga unaondoka. Kwa hiyo ukija huku mnafiki, shemeji shemeji, kutaka kutafutia mwanaume.
Eh?
Ehe.
Shemeji, shemeji.
Shemeji, shemeji, kumbe anakunafikia yeye mwanamume wako akasema mtafute mademu.
We.
Eh.
Duara eh?
Tunao na tunaishi nao ila tumewapuuza tu.
Unaishi nao tu.
Tunaishi nao na tunawapuuza kwa sababu hawajielewi.
Shemeji, shemeji, kumbe nakutaka.
Shemeji, shemeji, alafu mimi sasa nawachaonaga ukweli, naambia wewe kaka ni mnafiki. Yaani wewe usiniite mimi shemeji kwa sababu nakujua wewe ni mnafiki. Alafu masuala ya kumimi kusema eti sijui mwanaume wangu ana matatizo gani, kama ana matatizo mimi nitapambana naye mwenyewe, siombe ushauri.
Ulikosea kuoa eh.
Haya, ulikosea kuoa, ulikosea kuoa. Yaani wakati alafu sasa jiulize ambaye amekwambia umekosea kuoa kwenye shughuli yako alikuwa mbele mbele kute kavaa kanzu, yeye ndo anaambia watu pigeni dufu tucheze. Mimi ndo nakwambia.
Hivi labda ishawahi kutokea rafiki yako akakuchukulia mpenzi wako?
Kwa mimi hajawahi kutokea, ila nilishaipataga ambaye amenisnitch. Yaani hajawahi kutokea ukute maybe, ila siwezi kujua, ila story ya kwamba nilikuwa na mahusiano yangu rafiki yangu akamchukua, ila nilishakuwa na mahusiano ambayo yalitokeaga, ila rafiki yangu akawa yeye ndo snitch. Yeye alikuwa anajua vitu vyangu akawa anamwambia kila kitu anamwambia
Rafiki yako anapeleka kwa mpenzi wako.
Kwa mpenzi wangu mbea. Lakini mimi hainiumi kwa sababu ukimwangalia huyo mtu ambaye anampelekea kwenye moyo wangu hayupo. Juu mpaka chini ukimwangalia mimi naye hatuendani. Kwa hiyo vitu vingine hata unamwacha tu kwa sababu ni mjinga, hajielewi.
Huo mnazi unakatika kati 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 mwa. I say. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.